Kabidhi mwanaye Yesu Kristo. Ndio maana maandiko ukisoma kitabu cha Wafilipi anakuambia kwamba akamkirimia jina lipitalo majina yote. Yako majina, lakini liko jina lipitalo majina yote. Hujasema amina, sema amina. Yako majina, lakini liko jina lipitalo majina yote. Hilo jina limechaguliwa, limepimwa, limehakikishwa kwamba ni jina linalopita majina yote. Yako majina mengi ambayo yanatisha. Leo hii ukimtajia Mtanzania corona anatetemeka, lakini kuitaja jina la Yesu, corona inanyamaza kimya kwa jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo. Maana hilo jina limejaa utukufu usiokuwa kawaida. Manake mbingu zinajua, dunia inajua, pepo zinajua, majini yanajua kwamba hili jina sio jina la kawaida. Maana ni jina ambalo uwezo wake sio wa kawaida. Lina uwezo wa kutengeneza, lina uwezo wa kubadilisha, lina uwezo wa kuinua, lina uwezo wa kushusha, lina uwezo wa kufungua, lina uwezo wa kufunga. Jina kupita majina yote, lina uwezo wa kuponya, lina uwezo wa kufisha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya jina lake Mungu hutenda.
Amina.
Kwa ajili ya jina lake Mungu hujibu.
Amen.
Kwa ajili ya jina lake Mungu hubariki.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ile wao wanasema ukweli. Unajua waganga kawaida yao ni waongo kwa sababu baba yao ni muongo. Lakini kuna wakati wao wanashindwa kuvumilia. Nikamsikia mganga mmoja anatangaza kwenye TV. Anasema kama unaota ndoto za majinamizi, yaani unakandamizwa, unafukuzwa, unafanyaje, hizo ndoto dawa yake ni nyepesi tu. Kabla ya kulala taja jina la Yesu mara tatu, utakabwa. Nikasikia vizuri, akarudia akasema, nimesema hivi, kama kuna ndoto za majinamizi, unaweweseka, unafanyaje? Taja jina la Yesu mara tatu. Alafu anayesema hivyo anaitwa Shehe Yahya Hussein. Sasa hivi ni marehemu. Akasema aisee, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwamba waganga wamekubali kwamba hili jina ni kiboko ya majina. Wanachoshindwa kusema tu kwamba uokoke, lakini na wao tu wokovu wanaufahamu, ila sasa tu wanaogopa sababu ya kwamba watapata wapi kuku. Maana hakuna walio kuku duniani kama wachawi na waganga. Wanapenda kuku kuliko kicheche. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo jina hili sisi tuliookolewa tumeitwa kwa jina hilo la Bwana aliyetuokoa. Ndio maana tunaitwa walokole. Yaani ukisikia neno walokole maana ni watu ambao hili jina huyu Yesu amewaokoa. Kwa hiyo tumeitwa kwa jina la Bwana. Ingaje mwanzo wakati tunaita walokole kwa kama ni kashfa. Hawa walokole hawa, hawa walokole hawa. Ni kama kashfa, lakini ndivyo tulivyo, tumeitwa kwa jina la Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tumesoma maandiko mengi, lakini yote yanatamka kitu kimoja kwamba kwa ajili ya jina lako uniokoe Bwana, kwa kuwa nimelijua jina lako ni jina la wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Wakati fulani alitokea mtu mmoja aliyekuwa anaumwa kwa muda mrefu. Alipokuwa anaumwa kwa muda mrefu, amekwenda kwa namna zote za maombi na maombezi, hakupata majibu. Siku moja tukakutana naye. Tulipokutana naye nikamwambia, leo mimi siweki mikono juu yako, utaweka mikono yako mwenyewe juu ya kichwa chako, alafu utakuwa unasema asante Yesu, kwisha. Sasa unajua mtu akiwa amejiandaa kwamba nitakwenda kwa mchungaji George niwekee mikono, alafu unakataa kumwekea mikono, ndio utajiwekea mwenyewe. Unajua Biblia imesema hivi, mtaweka mikono juu ya mgonjwa. Mikono ya nani? Yako sio mikono. Mtaweka mikono nao watapata afya. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukiwa mgonjwa ukiweka hii nayo ni mikono. Amina.
Kwa jina la Yesu inatosha. Akafanya hivyo, akasema mzima. Akamwambia ndio hivyo, utaweka mikono juu ya wagonjwa na unapata. Sasa Bwana anatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hawezi kubali jina lake litukanwe, jina lake lidharauliwe. Maana inapofika sehemu kwamba jina linatajwa alafu mtu bado anaumwa, jina ni kama linadharauliwa, kama heshima yake kama itakupungua. Lakini sivyo ilivyo. Jina lake lina heshima kama ni jina la kazi, kwa sababu ni jina la kazi, linapotamkwa tu mambo makubwa hufanyika. Hujasema amina, sema amina. Jina la Bwana, neno la Mungu linasema jina la Bwana ni ngome imara, wote waliokimbilia wamekuwa salama. Kumbe dawa yake ni kukimbilia jina la Bwana. Wengi wanakimbilia sehemu mbalimbali, lakini kumbe mahali pa kukimbilia ni kwenye jina la Bwana. Maana ni jina la kuokoa, maana jina hili ni jina la kuponya, maana jina hili ni jina la kufungua, maana jina hili ni jina la kubadilisha, maana jina hili ni jina la kuinua, maana jina hili ni jina la tamkwa hata kama kuna jeshi la pepo. Haleluya, haleluya. Niliwaambia hapa siku ya Jumatano, ilikuwa Jumatano nafikiri Ijumaa, nikamwambia hivi, kuna siku kwenye redio Uzima nilikuwa ninahubiri. Nilipokuwa nahubiri, mtu mmoja akasema, mchungaji, nateseka sana mimi, nateseka sana mpaka sasa hivi nakufikia mchungaji, nimechoka. Nikamwambia nini shida? Akasema shida imeanza siku za karibuni, naanguka kifafa. Sasa kinanibamiza kutwa mara tano mchungaji, na ninafanya kazi sehemu yenye makusanyiko ya watu. Mchungaji, ni aibu. Maana ukidondoka chini ukiinuka mpaka kuna sehemu nyingine mpaka ujisaidie. Sasa mchungaji, natoka pale nachafuka, ni aibu, najisikia vibaya mchungaji. Sasa naomba mchungaji uniombee. Nikamwambia hamna shida. Tukaanza kuomba. Tulipokuwa tunaomba namna hii, basi pepo likalipuka. Lipolipuka pepo likasema, we mchungaji, hujui kama mimi ni Lucifer? Nikamwambia sasa Lucifer ndio nini kwani? Kwani Lucifer na tofauti na Maimuna si wale wale? Lucifer Maimuna. Sasa mimi Lucifer mchungaji, wewe unanidharau mimi Lucifer. Nikamwambia sawa, hata kama ni Lucifer. Nikapata hasira nikasema huna adabu. Wewe mchungaji, mimi Lucifer sina adabu. Nikamwambia ndio Lucifer huna adabu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua yako majina mengi lakini liko jina. Haleluya. Unajua kuishiwa nako ni jina. Sema kuishiwa nako ni jina. Kudaiwa nako ni jina, kutukana nako ni jina, kusingiziwa nako ni jina, oh, kuumwa nako ni jina, oh, mateso nayo ni jina, alafu na magonjwa nayo yana majina, lakini liko jina moja peke yake. Hilo jina, oh, haleluya, hilo jina linapotamkwa mambo lazima yabadilike. Kaambia kama ni Lucifer huna adabu, sababu kama bosi wako kisha kuja kafanya kazi njema, wewe nani utake kuharibu? Maana aliyeumba akasema alipoumba akaona ni vyema, alafu unayesimama kuharibu kazi ya bosi ni nani? Huna adabu. Wewe mchungaji, mimi Lucifer, wewe mchungaji. Ndio wewe, hata kama wewe Luciferi, achana na Lucifer. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tulipomuita Bwana tukalitaja jina la Bwana, yule jamaa mwenye shida kwa kutwa mara tano, Bwana alimponya na mpaka leo ni mzima, anamtukuza Bwana. Jina la Bwana ni ngome imara, wote waliokimbilia wamekuwa salama. Tumepewa jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila goti linapigwa, chochote chenye goti lazima kipige. Nikakwambia Jumapili moja iliyopita, akasema kwamba hata magari yanamjua Yesu. Kama inataka kutokea ajali, ukiita Yesu gari lazima lisimame. Haleluya, haleluya. Jua Yesu. Nasemaga habari za ushuhuda yangu Jumanne. Unajua kule kwetu Usandawe majina yetu si ni Jumapili, Jumatano, Jumanne. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna majina mengi Wasandawe. Wasandawe sema jina yetu ni machache tu, Jumapili, Jumanne. Wengi sana kina Wasandawe ndugu zangu wale Wasandawe. Wasandawe ndugu zangu wengi wanakuta majina yao. Utasikia nani Jumanne, kaka yake nani Jumatano, kaka yake nani Jumapili. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa siku moja Jumanne anatembea kwenye misitu katika hali za kuwinda. Alipokuwa anawinda anatembea, kuna kundi kubwa la tembo wanakuja, wanazidi kumsogelea. Akaanza kuita majina mbalimbali, akaanza kupiga maombi mbalimbali, akapiga aliyofundishwa kule na nani, akakuta yafanyi kazi, akataja na mengine akaona yafanyi kazi, akaona tembo wanazidi kuja, akajua mwisho wa siku watafika na kunisagilia mbali. Ikabidi akumbuka, sema nakumbuka walokole wanasemaga hivi. Akawatazama wale tembo akasema katika jina la Yesu. Akashangaa tembo wote wameina miguu namna hii, wamesaluti kwamba huyu uliyetaja sio. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya.